Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Hawa ambao wanajiita mina salafiyin wa annahu salafi na wala hayumo, si ndio? Na hata baadhi ya mahizbi wanajiita masalafi. Kama yule mzee kiongozi wa Ansari Sunna anasema sisi ndio masalafi wenyewe original, eti yeye eti babu, eti babu babu bwana, babu yeye ndio salafi original eti. Hawa wengine salafi jadida hawa bandia hawa, sisi ndio wenyewe. Sasa lugha hizo wanazo watu wengi. Sasa madai hayo hayawezi kukusaidia ukawa salafi. Mmoja juzi kwenye grupu letu ameposti msikiti, subhanallah, ukiutazama unaweza ukalia wewe. Msikiti kwa sehemu za Digo huko ushavunjika mpaka paa, umeota majani. Mahizbi fulani msikiti wao umebakisha jina tu pale. Na hapo pana Waislamu masufi wako makhurafi tele, lakini msikiti wa Sunna umekufa kwa sababu hakuna maslahi kule. Ulikuwa hai pengine wakati huo wakiwa wafadhili, leo umekufa, wameshindwa hata kufanya udhamini. Na ndio maana tunasema tupambane na da'wa. Hii misikiti ya mahizbi hii, wanaharakati hii, watakuja kutuachia tu, hawana namna, sio kwa kuwapora, wenyewe tu. Sheikh bwana, tunahitajia dini hapa, hakuna dini. Tafadhali tukuletee kijana, tuletee kijana tusomeshe bwana. Wao si wana madokta tu na mainjinia, si maafisa ugani, si manani, ambao hawajui alifu, hawajui kuswali, hawajui lolote. Sasa sisi tusomeni dini yetu, tutawafundisha mabwana hawa, na ile misikiti ndio vijana wetu kwa maimamu, makhatibu. Hakuna na ina hii hali inaonekana, baadhi ya mahizbi washashtuka leo, hata misikiti wanaoijenga baadhi yao wanatamani isimamiwe na masalafi. Tusomeni, kwa sababu hii ndiyo njia pekee ya kuitetea da'wa hii, njia ya elimu ya dini. Msijidharau elimu ya dini bwana, cheni dharau bwana.